Sema naitwa Jeremiah Kioni, Mkristo. I love the Lord as my personal savior. Mimi nimekuwa mzee wa kanisa wa PCEA, nimekuwa katika nyadhifa tofauti kwa ile kanisa, niko kwa siasa sasa, lakini nafahamu ya kwamba even as being a Christian and a born again Christian, Kenya is a secular state. Hawezi ukabagua dini lolote, na vile tunaona kule State House, hayo ni makosa. La pili ni kusema kwamba mpokee salamu. Sahii nimetoka hapa coincidentally, mwenye amenipigia simu ni aliyekuwa rais wetu Uhuru Kenyatta, ameniambia niwasalimie sana kwa sababu nimemwambia niko kati yenu. La tatu ni kusema ya kwamba lazima sisi tujihami kama vile mmesema. Haijalishi ulipigia nani kura, shida ambazo tuko nazo Kenya sasa zote twamwangalia Baba, zote twamwangalia Baba. Kwa hivyo akipiga firimbi tuko tayari, katika Jubilee tuko tayari, na najua hata nyinyi muko tayari, kwa sababu lazima tuungane na yeye kuwaokoa wa Kenya. La tatu pengine nikimalizia ni kusema ya kwamba kama umekuwa ukifuatilia siasa ya za kule Amerika, utajua ya kwamba jambo la kwanza ilikuwa kuleta huo uamuzi katika Supreme Court ambao sisi hatukubaliani nao. Ya pili ambayo inakuja ni kuambiwa kwamba itakuwa ni makosa wewe kama uko na unapata mtoto kusema kuambia huyo mtoto kama yeye ni wa kike ama ni wa kiume, utakuwa umemkosea yule mtoto. Itakuwa lazima umlee akiwa kama kijiti, yeye mwenyewe ndio ataamua akifika miaka sijui ni miaka ipi, yeye sasa ndio anaruhusiwa kuamua kujiita wa kike ama wa kiume. Hiyo ndio inafuata. Ya tatu ambayo inafuata, kwa sababu mimi nimekuwa nikifuatilia haya maneno, ni kwamba hivi karibuni kama unajisikia wewe ni sijui hata niseme nitumie lugha gani, lakini kama unajisikia wewe ni mwanamke, hiyo ni haki yako. Na kama umesema wewe ni mwanamke na ni haki yako na wewe ni mwanamke, sasa kama tunaenda kule Nyayo Stadium, unaruhusiwa kuingia katika zile bio za akina mama ushindane na wao, kwa sababu wewe pia ni mwanamke. Na ukiwashida unatunukiwa kama ni kikombe ama dhahabu ama lile. Kwa hivyo yale ambayo yanakuja na yanafuatilia huu uamuzi wa Supreme Court ni mambo ambayo kama sisi wa Kenya tusiamke na tuseme la, basi mambo ya jamii, mambo ya utu imefika mwisho. Na hii si jambo la Muislamu, la Mkristo, ni la mtu ambaye aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hayo mengi na machache, nashukuru kwa kupata nafasi ya kuwa kati yenu, na mimi nataka kusema tuko nyuma ya Baba. Na ni kwa sababu haya mambo wanataka iende kila pahali, ndio wanataka kufanya discrimination State House, Waislamu hawana lao kule. Discrimination kwa vyama, wanataka kuvuja vyama vingine kama vile wavuje Jubilee, ndio Baba aweze kuwa hana hiyo mguu katika sehemu fulani. Na haya mambo ambayo yanafanyika Kenya, mtu wote ambaye anapenda watoto na watoto wajukuu wake lazima amke na aseme la. Hello? Hello? Sawa ama si sawa? Nashukuru na thank you so much.
Asante ndugu Kioni na viongozi, nafikiri kupitia kwa